Kanambia twende kashika makende.
Oya.
Oh, vipi?
Mwanangu na stress Ken.
Stress za nini tena?
Shangazi yangu ananiambia nimuungie vocha, nikamuuliza vitunguu viko wapi, sikanifukuza.
Kafanyaje? Kweli, maana hujui kupika eh.
Eh,
Sasa una mpango gani?
nipotee tu kwenye hii dunia na nimekunywa sumu hapa, kumbe ime expire, sijui nitakufa.
Sasa kwa nini usife? Yaani watu wa Sinza bana. Ndio maana nyie mkiamka Sinza kumekucha. Mkitaka kwenda kazini Sinza mapambano. Mkiumwa Sinza hospitali. Msipopona mkifa Sinza makaburini. Afu jioni mnarudi kumsema marehemu Sinza kijiweni.
Achae nayo. Hivyo mademu mwenye kisukari kitandani ndo hatamu au?
Sijajua. Na je, ukipigwa wimbo wa taifa shoga atasimamisha ama?
Na mimi nikiingia ndani sinakuwa nimetoka nje au?
Na kama kutoa ni moyo, kujumlisha ni figo au?
Una hoja wewe, ukaonane na waziri. Hivi nikiangusha sabuni sakafuni, sakafu itakuwa safi au sabuni itachafuka?
Kwa nini Bongo ukitembea na mwanafunzi unafungwa, wakati Yesu alitembea na wanafunzi 12 na kufungwa?
Tusifike huko.
Basi baba, basi basi. Na je, ukiwa umesahau kitu, si utajua umesahau kitu mpaka ukumbuke kwamba umesahau kitu, lakini hauwezi kukumbuka kwa sababu umesahau hicho kitu.
Acha rudi kwa shangazi yangu tu.
Baba, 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 baba.
Aya, nishavunja ungo.